Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kanda ya Kinondoni Kusini limekabidhi madarasa matano ya shule ya msingi Ubungo National Housing yenye umeme na feni baada ya mwanafunzi wa darasa la sita katika shule hiyo Peter Damian kuibua changamoto zinazowakabili katika shule hiyo kupitia mkutano wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila uliofanyika Agosti 14 ya mwaka 2024 katika maeneo ya Makuburi jijini Dar es Salaam. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
TANESCO katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja ambayo tumeianza tarehe 7 mwezi huu wa 10 2024. Hili ni tukio ambalo tunalitoa kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii, tunaita CSR. CSR ni kitu ambacho taasisi inarudisha kwenye jamii. Kwa TANESCO tunarudisha kwenye jamii, ambapo katika shule hii tuliweza kufanya wali kwenye vyumba vya madarasa matano, na ndani ya hivyo vyumba tumeweka mpaka feni, kwa sababu tumeona Dar es Salaam ni sehemu ambayo ni joto, na mtoto Peter aliomba kwamba wanasoma kwa shida kwa sababu kuna joto. Tukalizingatia hilo kwamba angalau kukiwa kuna feni watoto wetu watasoma vizuri na shule hii itakuwa mfano katika shule zingine kwenye ushindani. Katika utekelezaji wa mradi huu, TANESCO imeweza kufunga taa 10, feni za dari ceiling feni 12, soketi 6 kwenye hivyo vyumba, ili sasa hata mwalimu anaweza kufundisha kwa kutumia projekta, atachomeka kwenye hizo soketi. Mradi huu ni sehemu ya jitihada ya TANESCO kuunga mkono juhudi za elimu na kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi kupitia nishati ya umeme. Kama mnavyofahamu, umeme kwa sasa hivi tunao wa kutosha. Wanafunzi, kama mnasikia bwawa la Mwalimu Nyerere, zile megawati 2115 mpaka sasa hivi tulishawasha mashine 3, tuna megawati 705 na kazi inaendelea, mashine ziko 9. Kwa hiyo kuna mashine ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali zitawashwa wakati wowote, na ndio maana mtakumbuka mwaka jana katika maeneo yetu hata majumbani kulikuwa mgao wa umeme muda kama huu, si ndio? Mgao ulikuwa ni mkali, lakini sasa hivi hakuna, kwa sababu mashine zimeshaanza kuwashwa. Kwa mpaka sasa hivi tunanufaika na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo umeme tunao wa kutosha.
Kila jambo lina kusudi lake. Kijana Peter alipotoa ombi kwenye mkutano wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa hapana umeme, madarasa hayatoshi, serikali ya Mama Samia, ambapo TANESCO ni shirika la serikali, kwa kutumia CSR wameweka umeme, kuna taa, kuna feni, hilo limeisha. Lakini kwa ombi lile lile la kijana kwamba madarasa hayatoshi, serikali ikatuletea milioni 90. Pale nyuma madarasa manne yamesimama yanaendelea na ujenzi. Ukipiga hesabu kwa haraka, madarasa manne kwa shilingi milioni 90 huwezi kujenga. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa kutumia mapato yake ya ndani tayari tumeshatenga milioni 40 kuendeleza ujenzi ule. Ninachotaka kusema ni wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali, haikuwaacha na haitawaacha wapate kufedheheka hata siku moja. Kijana tukasimama, kataja umeme umeingia, kataja madarasa yameshaanza kujengwa.
Kwa nini tusiendelee kuwa na tumaini na serikali? Nichukue nafasi hii, nimeagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kuwashukuru TANESCO kwa jambo hili kubwa, kwa sababu mkoa wa Kinondoni Kusini hauko hapa tu Ubungo National Housing, wanayo maeneo mengi, lakini kwa kupitia kijana mdogo sana, nenda kakae rafiki yangu, wakasema hapana, lazima jambo hili lifanyike. Sasa niwaombe wanafunzi, watoto wetu, umeme huu ukawe ni chachu ya ninyi kujifunza. Kama ilikuwa wakati wa mapumziko unatoka kunywa chai saa 4 unasinzia na joto joto, sasa joto halitakuwepo kwa sababu madarasa yana nini? Madarasa yana nini? Ni kazi ya nani? TANESCO. Safi sana. Hutasinzia darasani, utasoma kwa bidii na baadaye utafaulu. Tutakuwa na nani tunataraji awe nani anataka kuwa mhandisi wa umeme? Safi sana.
Kwa majina naitwa Peter Damiani Gregory, nasoma shule ya msingi Ubungo National, darasa la 6.
Tuambie unajisikiaje kwa niaba ya wanafunzi wenzako baada ya TANESCO kufunga umeme?
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nasema asante na pia tunashukuru. Tulikuwa tukitoka mapumziko tukiingia darasani tuna joto, muda mwingine tunaweza tunasomea nje kwa sababu joto lilikuwa linazidi. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kwa mara nyingine tena narudia, kwa sababu feni zimeletwa na tunatekeleza, tutasoma vizuri na pia tutafaulu tuweze kutimiza malengo yetu. Tunaahidi yani tutasoma vizuri kwa utekelezaji na pia tutasikiza walimu mitihani, tunaweza kufaulu kutokana na kuepuka joto. Feni zitaletwa, muda mwingine tukisikia joto tunaweza tukawasha tukasoma na pia tukaendelea na masomo kama kawaida.